Iweze kujulikana kwamba kila bondia wa Tanzania ndoto yake kubwa ni kuweza kupigana na Hassan Mwakinyo, yani sio Dullah Mbabe wala pia sio Twaha Kiduku, bila kumsahau pia hata Mfaume bado naye ndoto yake kubwa sana, yani tukubali tukatae, lakini imekuwa ni kiu kubwa sana kwa kila mpiganaji ambaye anatokea Tanzania, yani kumhitaji Hassan Mwakinyo. Japokuwa iweze kujulikana kwa last week, inamaanisha kwamba wiki iliyopita Hassan Mwakinyo aliweza kufanya exclusive interview na kuzungumza na vyombo vya habari, lakini pia alizidi kueleleza kwamba yani kupigana na baadhi ya mabondia ambao wanamhitaji sio tatizo wala sio shida, lakini katika swala zima wale mapromoters ambao wanataka mechi hiyo iweze kupigwa, basi ni swala tu la kuandaa pesa ndefu, yani mpunga ambao kesho na kesho kutwa unaweza kumnufaisha bondia katika mechi ambayo nafikiri itakopo imeweza kuhudhuriwa kabisa siku hiyo rasmi kabisa, kwa sababu iweze kujulikana kwamba yani Hassan Mwakinyo ukiachana kwamba yeye ni bondia ambaye anazidi kuwakilisha vyema sana Tanzania, lakini ni professional boxer ambaye pia anahitaji kuweza kupata pesa ili mradi maisha yake yazidi kusonga. Kwa hiyo ni kama biashara kama biashara zingine. Hiyo ni moja pia ya kauli ambayo alizidi kusisitiza sana Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kwa Mfaume kuzidi kumhitaji Hassan Mwakinyo ni swala la muda, lakini pia ma promoters wenyewe katika swala la pesa.